Mtazamaji, habari za kutamausha ambazo zinagonga vyombo vya habari sasa hivi ni kuwa JacobOcholla anayedaiwa kuwa mtoto wa rais wa zamani Mwai Kibaki amedai kuwa maisha yake yamo hatarini. Kulingana na Ocholla, alikuwa akiendesha gari jijini Nairobi na aligundua genge lililojihami likimfuata kwa nia ya kumteka nyara au kumdhuru. Kulingana na JacobOcholla, ni wazi kwamba shutuma dhidi yake kutokuwa mtoto wa rais wa zamani Mwai Kibaki zipo. Anataka Wakenya wajue kwamba hatanyamazishwa katika kupigania sehemu ya utajiri wa baba yake rais mstaafu Mwai Kibaki. JacobOcholla ameitaka serikali ya Rais William Ruto kumpatia usalama wa juu zaidi. Yeye ni dhabiti kwamba utu wake unapaswa kuwa wa mtoto wa rais wa zamani, hivyo anapaswa kulindwa. Nikirejelea maneno ambayo yameweza kuchapishwa na kusambazwa na gazeti la Nation Africa, nikinukuu kama unavyotazama, lilisema hivi: "Man who claims to be Kibaki's sons, gunmen have been trailing me in Nairobi." JacobOcholla amekuwa mstari wa mbele kutaka mwili wa babake uweze kufukuliwa kutoka makaburini ili DNA iweze kufanyika. Hata hivyo, familia ya rais wa zamani Mwai Kibaki imekataa yote haya na kuyataja kuwa hayana umuhimu na yasiyo ya lazima. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, una lipi la kusema kulingana na ripoti hizi? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.